Kongamano hili limejumuisha washiriki mbalimbali wakiwemo wanawake, wajasiriamali, taasisi na wadau wa maendeleo, wizara za kisekta, viongozi wataalamu kutoka mkoa wa Arusha, Manyara, Moshi, Tanga na viongozi wa dini na kimila, wawakilishi wa asasi za kiraia, wawakilishi kutoka mashariki ya Umoja wa Mataifa pamoja na wananchi wa mkoa wa Arusha. Arusha oye! Kongamano la Kanda ya Kaskazini linajihusisha na shughuli mbalimbali zikiwemo maonyesho na uwasilishaji wa mada zifuatazo: mchango wa sekta ya maliasili na utalii katika maendeleo ya wanawake. Hili tunalifahamu vyema. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe binafsi alianzisha Royal Tour, na Royal Tour hii imeleta mafanikio makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Watalii wengi wameielewa na fedha nyingi za kigeni zimeingia ambazo zinatufanya kuendesha maendeleo yetu katika nchi yetu. Kwa hivyo tumpeni maua yake mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye kama mama na kuwaza na kujitolea kufanya Royal Tour hii. Mama ana majukumu mengi, lakini kwa vile alikuwa anataka maendeleo ya Watanzania akaona alifanye hili, na tunashukuru kwamba maendeleo sasa yanaonekana na kina mama wenyewe mnajiona jinsi wanavyokuja watalii, mambo yenu yanavyokwenda, biashara zenu zinavyokwenda, na huu ndio uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais alikuwa anauhitaji, na kuna mama ndo alivyokuwa anataka kuwaona mnajiimarisha kiuchumi. Kina mama oye! Lakini pia la pili, mafanikio ya azimio la ulingo wa Beijing ulioanzishwa mwaka 1995 katika kuimarisha usawa wa kijinsia Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpendwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amechukua hatua mbalimbali na madhubuti kuhakikisha wanawake na mtoto wa kike anapata fursa na usawa katika nyanja mbalimbali za maendeleo kama inavyobainishwa katika maeneo mahususan malengo ya ulingo wa Beijing. Chini ya uongozi wake tumeshuhudia ongezeko la wanawake katika nafasi za uongozi na maamuzi katika serikali, kwenye taasisi mbalimbali, kwa kuteua wanawake kushika nyadhifa mbalimbali za juu, ikiwa ni pamoja na nafasi ya spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni rais wa mabunge la Ulaya. Mheshimiwa pia ameteua nafasi za mawaziri 36%, nafasi za bunge 37% na nafasi za mabalozi 21.4%. Nani kama Dr. Samia? Huyu ndo mama ambaye yale maazimio ya Beijing yaliyoagizwa yatekelezwe, basi naamini yeye ni mtu wa mwanzo kuyatekeleza maazimio haya. Tumpeni maua yake Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa nyote, wanawake, wanaume, vijana, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo anazifanya katika nchi yetu. Rais huyo ameleta maendeleo mengi katika miaka yake hii minne ambayo amekaa, na tunayaona. Mwenye macho haambiwi tizama. Mabarabara, SGR, maji, yani vitu vingi ambavyo kina wanawake vinatufanya tuwe na utulivu na tuwe na amani katika jamii zetu, kwa sababu wanawake tunatakiwa tulinde jamii zetu, hasa katika familia zetu, na hii inatufanya tuwe makini wa familia na kuondokana ukatili wa jinsia ambao unaotokea sehemu mbalimbali.
Nafasi zote hizi anazitoa na uwezeshaji wote huwa anautoa ili lengo lake kuondoa ukatili wa kijinsia. Na kina mama tunatakiwa tuwe na muda na watoto wetu kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya ukatili vinakwisha kabisa, kwa sababu si kina mama ndio walinzi wakubwa. Tukifanya kazi hii kwa umakini, basi naamini nchi yetu itakuwa na amani na utulivu bila ya mashaka yoyote. Na hapa ni rais wetu ni mwanamke. Mwanamke huyu kwa vile ameleta maendeleo makubwa sana, tunategemea 2025, 2030 basi tumwengeze mitano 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 tena kwa nani? Na watu ambao tunatakiwa mitano hii ikamilike 100% ni sisi wanawake. Ndio jukumu letu kubwa kuifanya kazi hii ili kuhakikisha mama huyu tunamtoa kwa shangwe na vigelegele 2025, 2030. Na wanawake tukiamua hatushindwi na kitu. Kwa hivyo kina mama wenzangu, ndugu zangu, mama zangu, wadogo zangu, watoto wangu, wote tuhakikishe tukitoka hapa tuwe mabalozi wa kwenda kuifanya kazi ambayo inatutarajia kutupa mafanikio na hamasa na furaha katika maisha yetu, hasa Watanzania. Basi tukaifanye kazi hii kwa umakini na kwa moyo na kwa uzalendo ambao tuliokuwa nao katika nyoyo zetu. Hivyo ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maono yake kuhakikisha kuwa wanawake wanashiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa letu. Mwisho, nitumie fursa hii kukushukuru mgeni rasmi